Binti amuua mumewe kikatili sana kwa madai kuwa amelazimishwa tendo la Ndoa. Hakika huu ni ukatili unaosikitisha na kuumiza sana. Huko nyuma tulikuwa tukiona sana na kuamini kuwa wanawake tu ndio waliokuwa wakifanyiwa ukatili, lakini leo tumeona zito na kubwa kama hili likifanywa na mwanamke. Hakika inaumiza. Mtazamaji wa Limo Media, kabla sijakupa habari kamili, tafadhali nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ujiunge nasi sasa kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ukatili, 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 ninautaja mara tatu. Ukatili ni nini? Ukatili ni kumfanyia au kumtendea mtu mwingine jambo baya ambalo kwa kawaida halipaswi kumfanyia hata akikukosea kiasi gani. Ukatili uko aina nyingi, kwa mfano kutoa uhai wa mwenzio, kumjeruhi, kumbaka na kadhalika. Tuungane na serikali yetu pendwa kukemea na kukataa matendo yote ya kikatili Tanzania. Sisi ni wamoja, tuishi kwa amani na upendo, na panapotushinda basi tufuate sheria. Taarifa ambayo siyo nzuri yenye ukatili mkubwa wa kutoa uhai wa mtu iliyotufikia mezani mwetu inadai kuwa mwanamke mmoja aitwaye Happy Nyasumo mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara, amemuua mumewe kikatili. Mwanamke au binti huyo Happy ametoa uhai wa mumewe aitwaye Bebe Mbogo mwenye umri wa miaka 26 kwa madai kuwa hampendi na hakuwa chaguo lake, na alitenda unyama huo wa kutoa maisha ya Bebe Mbogo alipomlazimisha kutaka unyumba. Inadaiwa kuwa Happy Nyasumo alimuua mumewe huyo Bebe Mbogo zikiwa zimepita siku 14 tangu alipofunga ndoa. Tukio hilo limetokea Aprili 14, 2021 saa 4 usiku katika kitongoji cha Pengo, kijiji cha Iserere, ambapo inadaiwa chanzo kikuu ni mgogoro wa ndoa. Yadaiwa siku kadhaa kabla ya mauaji hayo, Happy alirudi nyumbani kwao kwa wazazi kwa madai kuwa hamtaki mumewe na hakuwa chaguo lake, lakini huko kwao wakamlazimisha arudi kwa mumewe kwa maelezo kuwa hawawezi kurudisha ng'ombe waliowachukua wakati wakimuozesha, hivyo akavumilia matatizo kwenye ndoa ni kawaida. Diwani wa Majimoto Johannes Masirori ambaye ni mjomba wa marehemu amesema Mbogo na Happy walifunga ndoa Machi 31, 2021. Diwani huyo amedai pia kuwa mwanamke huyo amekiri kufanya mauaji hayo. Kabla ya mauaji, anadai kuwa mumewe alimlazimisha kutaka unyumba, yani tendo la Ndoa, na baada ya kumaliza, huku mwanamke akiwa hakupenda, mwanaume alilala naye alipobaini amesinzia, akachukua panga lao la ndani na kumkata mara tatu shingoni, alisema diwani. Amesema baada ya kufanya kitendo hicho akiwa hana hofu, Happy alikwenda kwenye nyumba ya mkwewe na kuchukua chakula na kuanza kula, huku akiwa kama mtu aliyeonekana akili zikitaka kumruka, akijazia labda ni huenda kwa hofu ya tukio hilo. Panga lilikutwa na damu na baada ya mwanamke huyo kuadhibiwa na ndugu na majirani, alikiri kufanya hivyo. Amekishafikishwa kwenye mikono ya sheria na taratibu za uchunguzi ili kufikishwa mahakamani zinaendelea. Diwani pia alisema na kuwasihi wazazi wawe makini wanapowaozesha watoto wao, wasijewaozesha watoto kwa wanaume wasiowapenda au ikiwa bado hawajafikia umri wa kuoana, ili kuzuia matukio ya kikatili kama haya. Mtazamaji wa Limos, hilo ndilo tukio lililotokea kule kata Majimoto ambalo kiukweli limesikitisha na kuwaumiza wengi. Unaweza kuacha comment yako hapo chini kwenye section ya comment kwa ushauri kwa wazazi wanaoozesha watoto wadogo au kwa sababu ya kitu fulani, lakini pia kwa wanaofanya au kupanga kufanya matukio ya kikatili. Kwa pamoja tuyakemee matukio ya kikatili kwenye nchi yetu ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.